Japo anaonekana kubanwa na kutengwa na wanasiasa wakuu wa Mlima Kenya, Naibu Rais Rigathi Gachagua angali na nafasi kubwa ya kukuza ushawishi wake katika eneo hili, huku wadadisi wakisema ameonyesha sio kiongozi wa kupuuzwa. Ingawa wanaompiga vita wanaonekana kuongozwa na kuungwa na wenye mamlaka, Bwana Gachagua anasisitiza kuwa hatakoma kutetea maslahi ya wakazi wa Mlima Kenya, ngome yake ya kisiasa ambayo wakosoaji wake wanajenga taswira kwamba inamponyoka. Bwana Gachagua amewapuuza wabunge waliojitenga naye akiwataja kama wasaliti na wakazi wa Mlima Kenya ambao wanazongwa na matatizo chungu nzima chini ya utawala wa serikali anayohudumia. Kulingana na wadadisi wa kisiasa, hali ya sasa katika Mlima Kenya ni tete na ni wapiga kura watakaoamua hatima ya viongozi wao wa sasa uchaguzini, akiwemo Gachagua. Anasema kwamba Bwana Gachagua amejisawiri kama mtetezi wa wakulima wadogo wa kahawa, chai, makadamia na maziwa na sasa ameweza kuhusisha masaibu ya wakazi na wabunge walioasi ambao wamekuwa wakimlaumu kwa tamaa ya kuwa anaeneza siasa za ukabila. Bwana Gachagua amekuwa akiweka wazi kwamba siasa huanza nyumbani na hajuti kutetea maslahi na kupanga siasa za ngome yake kwa lengo ya kuwa na nguvu za kujadiliana katika ngazi ya kitaifa. Kimani anasema kuwa kuna uwezekano mkubwa wa Bwana Gachagua kuibuka na nguvu zaidi ya kuwaunga kwa kuungwa na wapiga kura na hata kuzama zaidi iwapo serikali itamporomosha kwa kutumia bunge kumwondoa mamlakani. Mnamo Ijumaa, viongozi wa vijana katika maeneo kadhaa ya Mlima Kenya walijitenga na uamuzi wa wabunge walioasi Gachagua wakisema wakazi hawakushauriwa. Kulingana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Dr. Isaac Gachuki, msimamo wa vijana ambao ndio wengi eneo la Mlima Kenya sawa na maeneo mengine nchini unaweza kumpiga jeki Bwana Gachagua. Dr. Gichuki amesema matukio ya hivi punde yanaanika wazi uhusiano baridi uliopo kati ya Bwana Gachagua na Rais William Ruto kabla ya mwaka 2027, huku mpango ukiwa kumweza Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki, hatua ambayo anasema ni kugawanya eneo ya Mlima Kenya lisizungumzwe kwa sauti moja katika uchaguzi mkuu ujao. Anasema hata akitimuliwa anaweza kuongoza uasi mkubwa wa wakazi dhidi ya utawala wa Kenya Kwanza. Bwana Gachagua amekuwa akiwaonya wabunge wa eneo pana ya Mlima Kenya kuwa watajuta katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 wasipowasikiliza matakwa ya wapiga kura. Nikiripotia stesheni ya Simon Mark TV kutoka hapa kwenye mtambo wa YouTube, nikikuomba kwa unyenyekevu ubonyeze kidude cha subscribe na pia utufate kwenye Facebook, TikTok, Simon Mark Media. Ni mimi wenu Simon Mark.